Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunaingia kwenye tendo takatifu sana kwa ajili ya kanisa lako. Kanisa hili ambalo ni mali yako, kanisa hili ambalo ni wewe mwenyewe unalijenga, kanisa hili ambalo ni kanisa shindi na takatifu sana. Bwana Mungu, naomba useme na mioyo yetu, uguse mioyo yetu, tuelewe mpango wako kwenye zoezi hili, tukubaliane na mpango wako kwenye zoezi hili, ili utuonyeshe wale ambao Bwana najua umekwisha kuwainua kwa ajili ya kuliongoza kanisa lako jimbo hili la Manyara Magharibi katika kipindi hiki cha miaka 4 iliyo mbele yetu. Tunajinyenyekeza chini ya mkono wako wenye uweza na nguvu. Sisi tupungue, sisi tushuke sana, wewe Yesu ongezeke, wewe inuliwe sana, na kanisa lako liimarike na kutukuka kwa ajili ya sifa na heshima ya jina lako. Rabo shata rabo kusika rikebo ritanda raba. Ninanyamazisha kila mpango usiokuwa wa Mungu, ninauvunja katika jina la Yesu na seta chini ya miguu yetu kwa mamlaka tukufu ya jina la Yesu. Bwana, ninaomba utisho wako ukalie mkutano huu sasa, maana hiki tunachokwenda kufanya ni jambo takatifu sana, katika jina takatifu la Yesu Kristo, amen. Yesu anasema nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Jambo la kwanza ulielewe, kanisa ni mali ya Bwana Yesu. Kanisa sio mali yako. Kanisa halikuhusu wewe. Wewe ni mnyampara tu, umewekwa, umeandikwa kibarua na mwenye kanisa lake, uliongoze vile atakavyo yeye. Kanisa ni mali ya Bwana Yesu. Hakuna mtu mwenye kanisa lake. Pale Dodoma tuna wachungaji, tuna majina yetu. Ninasikiaga watu wanasema kanisa la Ole. Kuna mchungaji pale anaitwa Mzee Mkuyu, kanisa la Mkuyu. Hapana, Ole hana kanisa. Kanisa ni mali ya Yesu. Ole ni mtumwa tu, amewekwa kwa muda uliokubalika na mwenye kanisa kulisimamia kanisa lake. Ninafundisha kama profesa kwenye vyuo vyetu vya Biblia. Wakati fulani niko darasani nafundisha wachungaji. Walikuwepo wachungaji vijana, lakini ni wanafunzi wangu, na walikuwepo wachungaji wazee ambao walichelewa kwenda shule, nao walikuwa wanafunzi wangu. Sikumbuki nilitokea wapi, lakini nikafika mahali nikasema hiki nilichokuambia sasa. Mimi ndiye niliyesugua magoti nikiomba. Mimi ndiye niliyepita nyumba kwa nyumba kushuhudia. Mimi ndiye niliyewafundisha hawa waongofu wapya, leo likawa kanisa. Huwezi kuniambia hilo sio kanisa langu. Amekasirika kweli kweli. Mimi nilisimama pale ubaoni nikakunja nne hivi, nikamwacha kwanza atoe povu lake. Alipomaliza, na mimi huwa nina fujo zangu. Yesu ameniokoa kweli kweli, lakini hajaniondoleaga umasai. Umasai wangu bado ameuacha ndani mwangu. Nikamsogelea nikamwambia, baba mchungaji, pole kwa kusugua magoti, pole kwa machozi mengi uliomwaga, pole kwa kuchoka ukienda nyumba kwa nyumba, pole kwa yote uliyoyafanya, lakini nakwambia hilo sio kanisa lako, hilo ni kanisa la Bwana Yesu. Na baada ya kung'oa visiki vyote na kusugua magoti yote na machozi yote, anaweza akakuonyesha msitu mwingine wa kwenda kung'oa, akamleta mwingine wa kula matunda ya taabu yako. Maana mwenye kanisa lake ana mamlaka na kanisa lake. Yule mchungaji sijui kama amenisameheke au hajanisamehe, hiyo imekula kwake. Lakini mimi nilimwambia ukweli. Na ukweli huo nawaambieni wachungaji wa Manyara Magharibi, kanisa ni mali ya Bwana Yesu. Sasa mtanisamehe. Mimi kule ICC ninakochunga, nikitakaga waelewe kitu nachotaka waelewe, wakati mwingine hata sichagui maneno, nasema tu kama ilivyo. Na mtaniruhusu, mkinichukia mtaniombea baadaye. Nasema hivi, Kwa kuwa kanisa si mali yako, ni mali ya Bwana Yesu. Huwezi ukalinyea hilo kanisa kama utakavyo wewe. Ni lugha ngumu, lakini namaanisha lina mwenyewe. Na amesema hata kaa aliruhusu hili kanisa linachezewa tu. Ni kanisa shindi, ni kanisa tukufu, ni kanisa lenye mkono wa ulinzi wake, ni kanisa lenye utetezi wake. Kuna watu pale Dodoma, kwa sababu kanisa letu liko mahali pa kimkakati katikati ya jiji, na wana mamlaka zao kwenye nafasi walizopewa na serikali, wakawa na mpango wa kutaka kutuondoa pale. Kitu walichosahau, hilo kanisa halikuwa la mchungaji Ole, ni kanisa la Yesu. Siku moja niko ofisini kwake, huyu ambaye alikuwa ni afisa director of city planning, nani mnahitaji kwa Kiingereza nani? Mkurugenzi wa mipango miji. Tunahitaji kibali cha kuongeza kupanua kanisa letu, maana tumejaa na tuna nafasi ya kutosha na uwezo wa kujenga tunao na nia ya kujenga tunayo. Naenda ofisini kwake kutafuta kibali sawa na sheria za nchi zinavyotaka. Ana ujasiri wa kunitizama machoni na kuniambia, mchungaji, acha kujisumbua kuja hapa, sitakaa nikupe kibali. Hako ka kanisa, yani watu wa Yebusi wanamdharau. Hako ka kanisa kanatakiwa kaondoke hapo, magorofa yainuke hapo. Jinga kabisa. Nani amemwambia Mungu wetu hana uwezo wa kunyanyua magorofa? Kama umesoma saikolojia, unapoongea na mtu mmekaa, alafu akakukera, wewe unasimama juu kumsemesha, maana yake unamwambia sasa mwenye mamlaka hapa ni nani? Mimi. Nilikuwa nimekaa na yule mkurugenzi hivi, kiti changu kiko upande huu wa meza, cha kwake kiko upande huu. Aliponiambia tu hako kanisa kanatakiwa kaondoke hapo, magorofa yasimame, nikasimama juu kwa hasira. Nikamwambia nisikilize, mimi nina mamlaka ya juu sana kuliko ulionayo, na kwa hayo mamlaka ninakwenda kujenga. Sasa huwa natoa tahadhari, mambo ya Ole mwachie Ole mwenyewe na Mungu wake. Kama hujamjua Mungu wako vizuri, kuna vitu usithubutu kufanya, maana kukuumiza watakuumiza. Lakini kama unamjua Mungu wako na umekaa vizuri na Mungu wako, unatamka neno linakuwa. Nikamwambia watch me. Nikafunga mlango wake. Nikaenda kanisani nikawaita vijana, bomoeni kuta, bomoeni kuta, tukabomoa. Tukaanza kujenga. Tulipofika usawa wa lenta, siku moja niko ofisini asubuhi kwenye saa 4 hivi. Miezi kadhaa imepita hapo. Namuona linaingia na kuruza lake na kitumbo chake. Nani amewapa ruhusa? Hamfuati utaratibu. Nikatoka nje nikamwambia, hello, shut up. Uko kwenye himaya yangu sasa hivi. Utaratibu gani huo unaozungumzia? Nimekuja kwenye ofisi yako mwaka mzima, nenda rudi, nenda rudi. Alafu hivi umesahau mazungumzo niliyokuwa nayo na wewe kwenye ofisi yako? Sasa nisikilize. Hapa uko kwenye himaya yangu. Get out of here now. Toka hapa. Nenda kafanye hicho unachodhani una uwezo wa kufanya. Sisi tunaendelea kujenga nyumba ya ibada ya Mungu wetu. Yeye ndiye ametuweka hapa, na wewe hapa hautatung'oa, utang'oka wewe. Sikufundishi ukorofi. Mjue sana Mungu wako uwe na amani. Mimi nafanya hayo yote, nina mapatano nilishaingia na Mungu wangu mwenye kanisa lake, kwa habari ya kanisa lake. Usijaribu kama hayo, huo msuli huna. Akaondoka. Baada ya siku chache akatuma watu wakaja wakaweka zile alama nyekundu kwenye nini? Kuta za kanisa. Walikuja kuweka siku ya Ijumaa nafikiri jioni. Jumamosi natuliaga nyumbani kuandaa ujumbe wa Jumapili. Kwa hiyo Jumamosi sijaenda kanisani. Jumapili nakuja kanisani nakutana na alama nyekundu kwenye nyumba ya ibada ya Mungu wangu mtakatifu. Hasira takatifu Ndani yangu nilitamani nimtafune mtu. Sinamjua mwenye kanisa lake. Sinajua uwezo alionao. Si amesema ili kanisa analijenga yeye. Si amesema milango ya kuzimu haitalishinda. Mimi hapo nilikuwa naona milango ya kuzimu inainuka dhidi ya kanisa. Ndio maana nilikuwa na ujasiri wa kufanya hivyo vyote. Najua nyuma yangu kuna utetezi usiotetereka. Kaambia vijana, baada ya ibada, futeni hizo alama zote. Na akija tena Myebusi asiyetahiriwa na mikono yake michafu kugusa nyumba ya ibada ya Mungu wetu mtakatifu, ibada zitakazofuata tutafanyia kwenye ofisi zao. Wangapi mko tayari tukafanya ofisi huko ikibidi? Kama mwawe kukaa kwenye uwanja wa mpira na timu yenu imefunga, yeah! Na kuna watu wake aliwatuma siku ile kuja kupima joto la mwitikio wa kanisa. Ngoja nifupishe habari ndefu. Huyo alikuwa ni mkurugenzi wa mipango miji. Nikapokea wito kutoka kwa mkurugenzi mkuu, Director General. Nikaenda ofisini kwake. Akaniambia, nikamchukua mzee wangu mmoja wa kanisa. Akaniambia, mchungaji, kuna habari ninasikia kuhusu kanisa lako. Nikamwambia, naam. Na nilitamani huu muda na wewe, maana watu wa chini yako wanafanya mambo ya hovyo na wanaidhalilisha hiyo ofisi yako. Ataniambiaje ako kakanisa? Kwanza nathubutuje kuita nyumba ya ibada ya Mungu wangu hapo kakanisa? Alafu nani amemwambia Mungu wetu hana uwezo wa kusimamisha ghorofa hapo? Yule bwana akaniambia, alikuwa anaongea kwa Kiingereza, akaniambia, but pastor, you know two wrongs don't make a right. Yaani makosa mawili ukiyajumlisha, eti kwa sababu huyu amekosea na wewe unaamua kukosea, bado haikupi uhalali wa kuwa sawa. Nikamwambia naelewa vizuri kabisa, lakini ndugu mkurugenzi mkuu, naomba ujaribu kuvaa kiatu changu, jiweke mahali pangu. Wewe ndio mchungaji wa yule kanisa, mna hati miliki halali. Washirika wanakaa nje, wanapigwa na jua, wananyeshewa na mvua. Mnataka kujenga na uwezo wa kujenga mnao. Alafu anatokea mjinga mmoja anakuambia sitaka nikupe kibali. Wewe ungefanyaje? Akapata kigugumizi. Akaniambia, mchungaji, rudi siku fulani. Akanipa siku, saa 8 kamili njoo niitishe kikao kati ya wewe na huyo mkurugenzi wangu wa mipango miji na mimi, tupate suluhisho la swala lako hili. Nikamwambia, nakushukuru baba kwa sababu kuna mashauri ya kichungaji nataka nimpe huyo mkurugenzi wako, unisaidie kusimamia kwamba anayatekeleza na kuyazingatia. Mimi nikaondoka. Siku ya miadi ilipofika, appointment ni saa 8 mchana, saa 6 kamili napokea simu kutoka ofisi za CDA. CDA ndio hiyo Dodoma, ilikuwa inaitwa Capital Development Authority. Mchungaji Ole, ndio tunakupigia kutoka ofisi za CDA. Kibali chako cha kujenga kimetoka, njoo uchukue. Kwa hiyo kikao cha saa 8 hakijawahi kukaa mpaka kesho kutwa. Kibali nikapata, tukamalizia kujenga. Mabibi na mabwana, leo hivi ninavyozungumza na ninyi, tumesimamisha jengo la ibada la ghorofa 3. Nimeacha vyuma vinachomelewa kwa ajili ya kuweka paa. Huyo ndiye Mungu wa kanisa. Nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu. Usikubali kuwa sehemu yoyote ya kulichezea kanisa la Bwana Yesu. Chochote kinachomhusu Mungu ni kitakatifu. Na inapokuja habari ya kuwapata viongozi ambao Yesu atawatumia Kulijenga hili kanisa lake kwenye jimbo hili linaloitwa Manyara Magharibi. Huu mchakato ni mchakato mtakatifu sana. Tunapaswa kuendea kwa kuogopa na kutetemeka, maana ni jambo linalohusu kanisa la Bwana Yesu. Kama hata ruhusu nguvu za giza, milango ya kuzimu kulichezea ile kanisa, wewe kwa sababu tu wewe una title fulani ndani ya kanisa, ukitaka kulichezea kanisa lako unafikiri atakuruhusu wewe? Ni swala la muda tu kabla hajakuporomosha. Wanatoa hiyo tahadhari. Vitu vitakatifu havichezewagi. Kama unadhani natania, nenda kasome kitabu cha Yoshua sura ya 6 na sura ya 7. Habari za mtu anaitwa Akani. Wameshinda mji wa Yeriko hawa watu. Mungu akasema vitu vilivyomo ndani ya mji ni vitakatifu, vimewekwa wakfu kwangu, viteketezeni vyote. Hata vile ambavyo Bwana ameamuru viteketezwe, havifai. Maadamu yeye ametoa neno viteketezwe, maana yake usifanye vinginevyo, maana ni vitakatifu, vinamhusu Mungu. Akani kafanya alichofanya. Si mnajua kilichomtokea? Yeye na nyumba yake yote akafanya nini? Akaangamia. Ndugu zangu, tunakwenda kufanya uchaguzi. Naomba tuliza boli. Kama kuna kampeni zako zozote Ibilisi alikuingia moyoni ukawa sehemu yake, hayana sehemu kwenye uchaguzi huu. Tunakwenda kuwachagua viongozi wa kanisa la Bwana Yesu. Kitendo takatifu sana. Nimalizie na andiko linalotoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza ili tukaingia kupiga kura. Tasoma kuanzia ule mstari wa 21, lakini nikupe background. Yuda Iskariote alifanya aliyoyafanya. Habari hiyo si mnafahamu? Amekufa, nafasi yake iko wazi. Anahitajika mtu wa kuchukua nafasi yake katika huduma ile ya kanisa. Sifa zimebainishwa. Awe ni mtu ambaye alikuwepo, ameshuhudia maisha ya Yesu, kifo chake mpaka kupaa kwake. Sawa jamani? Wakawachagua watu wawili. Matendo sura ya kwanza mstari wa 21 anasema, hapana. No. Niko Mathayo. Ngoja nirudi Matendo. Samahani, nimechagua Mathayo, niko Matendo. Matendo tusome kuanzia ule mstari wa 23. Wakawaweka wawili, Yusufu aitwaye Barsaba aliyekuwa na jina la pili Yusto, na Matia. Kisha wakaomba wakasema, sikiliza, wewe Bwana ujuaye mioyo ya watu wote, tuonyeshe. Hebu wote tuseme tuonyeshe. Tuonyeshe ni nani uliyemchagua katika hawa wawili, ashike mahali katika huduma hii na utume huu alioukosa Yuda, aende zake mahali pake mwenyewe. Wakawapigia kura, kura ikamwangukia Matia, naye akahesabiwa kuwa pamoja na mitume 11. Napomaliza tukapige kura, naomba uzingatie hilo neno. Maombi yao ni e Bwana utuonyeshe. Maana yake mwenye kuchagua viongozi kwa ajili ya kanisa lake ni nani? Ni Bwana mwenyewe. Sisi tunakwenda kutumiwa tu kuthibitisha hao ambao Mungu anawataka kwa miaka 4 iliyo mbele yetu. Anao tayari. Ndio maana ni vizuri moyo wako umlingane Mungu, uwe sawia na moyo wa Mungu. Bwana kuongoze kumthibitisha yule ambaye yeye mwenyewe amekwisha kumchagua. Weka ajenda zako pembeni, msikilize Bwana mwenye kanisa lake kwa habari ya viongozi anaotaka kuwatumia kuliongoza kanisa lake jimbo hili la Manyara Magharibi for the next 4 years, kwa miaka 4 iliyo mbele yetu.